Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Kuna watu wengi huwa wanajiuliza mayai ya mwendokasi yakoje? Sasa leo wakati tupo kwenye chakula cha asubuhi ambaye ni chai, nikajikuta nimependa nishare na nyie pia mayai ya mwendokasi yakoje. Mayai ya mwendokasi kama nilivyokuambia huwa yanakuwa ni meupe, alafu yanakuwa yamechongoka. Nafikiri yai unaliona. Haya mayai yamechemshwa. Ndio maana huwa tunasema kwamba mayai ya mwendokasi unaweza hata ukachemsha ukauza, ukachemsha ukala na familia, yote inawezekana. Ukachemsha ukampa hata mgonjwa, watoto, ukachemsha ukaweka hata kwenye vile vyakula ambavyo huwa vinahitaji mayai, yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo aina ya mayai ya kuku wa kienyeji wa mwendokasi ndio huwa yanakuwa hivi, yanakuwa ni meupe alafu yanakuwa yamechongoka. Nafikiri hili yai naliona jinsi lilivyokaa. Haya ndo mayai ya mwendokasi. Hili limepasuka baada ya kuchemka. Nafikiri mayai yakichemshwa kuna wakati huwa yanapasuka. Kwa hiyo mayai ya mwendokasi ndo yako hivyo kama tunavyokuonesha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji vifaranga, wasiliana nasi Kuku Village utapata. Tupo kwa ajili ya kukuhudumia, kukupatia vile ambavyo ni bora kabisa, kwa maana kwamba upate vifaranga ambao wataweza kukuzalishia mayai mazuri kabisa ambao ni standard, pia hata kwenye nyama. Sasa changamoto ni moja, ni kukuelekeza utamu wa nyama ya kuku wa mwendokasi, hapo ndo ugumu ulipo. Lakini kwa wale ambao wameshakula hawa kuku, naamini ni mashuhuda wazuri sana kwa jinsi ambavyo wanaweza kuelezea jinsi kuku wetu wa mwendokasi walivyo watamu sana. Nikisema sana ni sana kweli. Unaweza kujikuta yani badala ya kula chakula unakomba mboga zote au unakula nyama tupu. Ni kuku wazuri sana ambao wanafaa kwa kuchomwa, wanafaa kwa kukaangwa, wanafaa kwa kupikia na pilau, wanafaa kwa kupikia chakula chochote kile, wanafaa. Kwa hiyo karibu sana Kuku Village.